Msamaha aina gani ambao unauhitaji kutoka kwangu? Yaani baada ya yote ambayo umenifanyia, huoni aibu leo kurudi kwangu tena na kuhitaji msamaha wangu? Zuri, nilikupa kila kitu ulichokuwa unakihitaji. Nilipambana sana kwa ajili yako. Ilifika wakati nilihatarisha mpaka maisha yangu. Wewe ni kunilipa yale ambayo umeamua kunilipa. Alafu leo hii bila aibu unakuja kwangu na kusema kwamba unahitaji msamaha wangu. Kabe, tulipita stage ya urafiki mimi na wewe. Tulikuwa zaidi ya ndugu. Nilikujali kama mshikaji wangu. Ilifika wakati ndugu zangu wakitaka vitu na wanyima na kusuluhishia wewe matatizo yako. Kitu gani umenilipa? Baada ya kila kitu ambacho nilifanya kwenu nyinyi wawili, hiki ndio mnaona mimi napaswa kulipwa? Ulifikiri kwamba sitajua? Maana mmefika hatua sasa unataka mzigo wenu nyie nije kuubeba mimi.
Adamu, huko ni kukoseana heshima sasa. Yaani hebu funguka, mimi mbona unaniacha njia panda kiukweli? Unamaanisha nini Adamu?
Najua kila kitu. Ninajua kwamba hata ujauzito wa Zuri ni wa kwako na wala sio mwanaume anayeishi naye.
Zuri. Huyu jamaa bado yuko mahabusu. Na nimejaribu kuzungumza kikamilifu kabisa ama kiakinifu na mwendeshaji mashtaka. Kesho kutwa ndiyo deti yake ya mwisho. Yaani maana yake watu wataenda kujua mbivu na mbichi juu ya Adamu leo. Kwa hiyo tuna option mbili tu, tunatakiwa tuchague moja kati ya hiyo. Kiwango cha pesa ambacho nimekutajia kama alivyoniagiza mwendesha mashtaka, tukienda nacho hapo, yule bwana atakuwa huru na ataishi maisha yake kama alivyokuwa akiishi zamani. Kinyume na hapo, as you know, there is something very special I need from you. Kwa hiyo kama hicho kitu utanipatia, not big deal. Mimi mtoto wa mjini na uwezo wa kuchezesha issue ikawa sort, ikaisha kabisa, mtu wako akawa huru na maisha mengine akaendelea. Najua wewe ni mkubwa, umenielewa vizuri.
Shem, ina maana unataka kuniambia hakuna njia yoyote ya kunisaidia ukiacha hiyo pesa na hiyo nyingine unayotaka? Makubaliano yako ni magumu sana. Naomba umsaidie, kumbuka yule ni rafiki yako pia.
Ah, yes, wow. Unazungumzia best friend. Mimi yule ni zaidi ya rafiki kwangu. Kuna maisha mengi sana niliishi naye, lakini mi sitaki kupita kwenye njia ambazo Waswahili walizungumza eti tenda wema uende zako, usingoje shukrani. Hapana, mimi nataka nifanye wema nikiwa nimeshalipwa tayari. Kama uko tayari juu ya hilo, okay. Ah, hivi vitu haviwezekani Zuri. Yaani mara moja tu na ilikuwa kidogo tu. Eh? Ah, hamnaga hivyo vitu. Yaani kutesti na majibu hapo hapo hamna, hauko serious. Wewe cha kufanya sasa hivi hapa, sawa? Kwa sababu wewe tayari ni mtu wa mtu kabisa. Wewe saizi nenda kampachikie yule jamaa hilo tumbo, maisha mengine yaendelee ili kusudi kuwe na usawa. Wewe ni mtu wa mtu.
Kabe, mimi ni mtoto wa kike, najua tarehe zangu zote mpaka tarehe ya hatari naijua, na siwezi kusingizia mimba. Huu ujauzito ni wa kwako baba.
You can't be serious Zuri. Zuri, hebu nisikilize.
Kwa vyovyote vile itakavyokuwa, mimi siko tayari na siko lazi juu ya hilo tumbo. Wewe utaangalia ustaarabu wako, kwa sababu Zuri, mimi unavyoniona bado balanjuna. Sina features wala sina future ya kuishi na mwanamke wala kukaa na mtoto sijui yo. Mimi hizo plan sina. Mimi muda wangu huu ni wa kula bata, kuspend bas. Yeah, mpe ule mchizi madevu, ale yes ndo kapenda bwana. Yes ndo boya mzee wa kulea matumbo yao. Mpe yeye yule. Achana na mimi Zuri.
Au sio?
Hivi nyinyi ni watu wa aina gani? Hivi unajua mimi nawaogopa. Haki ya Mungu tena nawaogopa Zuri. Angalia. Mimi nimestiriwa tu hapa. Na sitaki drama kwenye nyumba za watu. Sitaki kuwaona tena kwenye maisha yangu. Naomba muondoke.
Bro, hold down, hold down. Haya nazungumzika.
Nimesema tokeni katika hii nyumba.
Huyo mmeo yupo?
Hiyo ndo salamu.
Salamu. Hivi unaniona nimekuja kawaida hapa? Eh? Sikiliza. Nilimpatia dawa ili mradi akuridhishe wewe. Sasa maamuzi kamili ndo kaenda kunipigia mke wangu. Eh?
Hivi nini kilikuwasha mpaka ukajitia bwana huruma, ukaenda kumtafutia dawa na kumletea? Sasa ulitaka majibu ampelekee nani? Ungejuaje kwamba yuko vizuri kama ulivyotaka awe vizuri?
Kwa hiyo majibu ni kwenda kupigia mke wangu, si ndio? Sasa nisikilize. Mwambie popote nitakapomuona. Si hapa hapa tunaishi. Hapa hapa. Ama zake ama zangu. Mtu atakiona.
Hainihusu bwana wewe.
Kwa hiyo Kabe, unadhani itakuwaje? Mimi hapa hamna ninachofikiria zaidi ya wazo tu la kwamba sasa hivi nikaishi na wewe.
Ujue Zuri una akili eh? Yaani ukaishi na mimi kwa misingi ipi? Na lini mimi na wewe tulikubaliana kwamba tuna mipango mimi na wewe ya kuishi pamoja labda kama wapenzi? Eh? Tumia akili. Hivi vitu vilitokea kama mistake tu. Kwani tulikuwa na mipango ya mimi na wewe kupata mtoto? Yalikuwa majaribio, kama mfano wa mwanafunzi anavyopewa mtihani, testi. Anaanza na testi zena anakuja na mtihani rasmi sasa. Wewe uliruhusu hii hali itokee wakati wewe mkubwa, kuna kinga kibao, kuna mavidonge, kuna masindano, kuna mamikasi mamikasi. Kwani usingefanya abortion toka that time?
Unasemaje Kabe? Unaelewa unachokiongea? Sijatoa, na kwa nini wakati mwanzo ulitaka mwenyewe? Ishatokea tayari, sina budi, inabidi ukubali tu kuishi na mimi Kabe.
Sikiliza nikwambie, hapa palipofikia tunatakiwa tutumie ule msemo wa wahenga uliosemwa, kila mchumia janga ula na wakwao. Ili ni janga lako, wewe utajua unalimaliza vipi, na mimi nina ya kwangu nitajua namalizana nayo vipi Zuri. Kwa maana hii, kuanzia sasa hivi Kila mtu ashike 50 zake.
Hizo 50 kivipi Kabe? Yaani mimi nafanyaje kuhusu huyu mtoto jamani?
Zuri, mimi na wewe hatuwezi kuishi pamoja. Mimi unavyoniona hivi nilivyo, sina mji, sina makazi, sina upande, sina kiwanja, sina chochote zaidi ya hivi unavyoniona. Nitakuchukua wewe, tutaenda kuishi wapi? Mi pale nalelewa tu.
Unasemaje wewe? Unajisikia unachoongea Kabe? Unasemaje unalelewa? Yaani unalelewa vipi? Na kwa yaani na mwanamke? Hivi Kabe, huoni hata aibu kuongea hivyo? Ina maana ulikuwa unanichiti. Una mwanamke mwingine si ndio na anakulea? Eh? Kwa nini lakini? Ina maana umenisaliti si ndio?
Sikiliza Zuri, nikwambie, for your information, mimi unavyoniona sina tofauti sana na washikaji zangu wa Ilala, Kinondoni. Mimi mchawi ni kupendeza tu. Nikishagonga kodi zangu kama hivi, nipite street, atakayejilengesha mimi naruka naye. Sijawahi kufanya kazi mimi. Hii ilitokea kama ajali Zuri, eh? Haikuwa mipango ya mimi na wewe kuja wewe tupate ujauzito, kwa sababu ilikuwa kama ajali tu. Eh? Nisikilize. Mashemeji tunaposhauri mahusiano ya watu huwa tunapewa sana lawama. Mimi na wewe ilifika hatua tunakaa wawili muda mrefu, tunakaa zero distance. Nini kingetokea? Na mimi Alshababi na hisia hizo, ni hisia tu ambazo zilijengeka baina yangu mimi na wewe mpaka kufikia hiyo hatua. Kwa hiyo hakuna haja ya kujilaumu, hakuna haja ya kulaumiana. Hapa kila mtu angalie namna gani anaweza kasoti tatizo lake. Ni hivyo tu Zuri.
Kabe, tayari kosa lishatengeneza jambo. Wazani mimi naenda wapi? Adamu ameshanikataa.
Kwa hiyo kama limetengeneza jambo, unataka ukaniharibie mimi ugali wangu? Eh? Hivi leo nikikosa makazi kwa yule mwanamke, unataka mimi niende Kariakoo, niende sehemu zingine nikalipie kilago 2000 3000 nilale? Wewe unajua madhara ya kulala nje? Eh? Mvua ya kwako. Majanga ya usiku yote unakutana nayo wewe. Hebu acha kuona, usiniletee masiala wewe. Usiniletee kabisa masiala. Wewe utajua unamaliza vipi matatizo yako Zuri. Kuanzia sasa hivi, sawa? Shika 50 zako, nishike 50 zangu. Kila mtu afanye mambo yake Zuri. Yaani fanya kama hakijawahi kutokea kitu chochote. Mimi na wewe hatukuwahi kuwa mtu na shemeji yake, mimi na wewe hatukuwahi kuwa kwenye mahusiano yoyote, na hatujawahi kudate wala kufanya chochote. Ni hivyo tu.
Kabe, sasa unaenda wapi? Mbona nishapoteza mwelekeo mimi jamani?
Hivi una akili timamu wewe? Siwezi kukusamea hata mara moja. Sikiliza tena. Yaani naomba utoe ngwala zako hizo na tena na upotee.
Hapana, mume wangu, naomba unisamehe, mimi sirudi tena. Tena nilipitia mume wangu. Mimi naenda wapi mume wangu?
Nisikilize. Yaani
Naomba unisamehe. Nisamehe mume wangu.
kitendo ulichokifanya.
Sirudi. Hapana, hapana mume wangu.
Wewe mwanamke, kama huyo shetani alikupitia, naomba uwe ngwala zako hizo upite naye.
Sirudi.
Sitaki kabisa kuona.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu, mimi tena wapi? Mume wangu. Mume wangu. Nihurumie mimi. Mume wangu, naomba unihurumie mume wangu. Mume wangu, nisamehe mimi mume wangu, mimi naenda wapi?
Ningekusaidia kuosha vyombo ila si unajua nina allergy na maji.
Kweli.
Yeah. Kuoga kwenyewe unaona inapokuwaga mbinda. Haya bwana, naona umeamua kunikomesha. Niambie unataka kula nini leo?
Utachokula wewe mume wangu na mimi nitakula hicho hicho.
Mimi nataka makande.
Mimi sitaki.
Ah, basi nitakupikia wali samaki.